Diamond ameginga na akatoa msimamo ya kwamba hakuna kinachomuhusu Zuhura katika swala zima la mgawanyo wa mali. Tayari katika mikataba lakini pia na nyaraka mbalimbali ambazo zinahusu mali za Diamond ameshaandika jina la Mama Nasibu, yani Mama Dangote, yani mali zote zinamuhusu yeye. Kwa hiyo ikitokea Diamond amekufa, mali zote zinaenda kwa mama mzazi. Yani hakuna lolote ambalo pia litaweza kuingiliwa na mwanamke wa aina yoyote. Yani asijitokeze mwanamke yoyote akaja akaenda mahakamani wala kujitokeza kwa ajili ya mali za Diamond Platnumz. Lakini bwana, tunavyojua tunavyofahamu, Diamond na Zuchu wao wameingia kwenye ndoa na ni wanandoa. Sasa kwenye issue ya separation ya wao wawili kuachana, ni lazima kutakuwa na zile asilimia ambazo Diamond na Zuchu walizozitafuta na kupambana, aidha kama ni nyumba, ni magari, biashara na mambo mbalimbali ambayo waliweza kuyafanya wakiwa wako pamoja. Kutakuwa na mgawanyo wa asilimia ambazo pia Diamond inabidi akubali na itamlazimu kilazima, bali sio ombi, kutokana pia na kwamba itategemea na roho ya mwanamke. Kwa hiyo ikimkuta ya kwamba Zuchu pia na mwenyewe pia akili zake zimechangamka na akataka jambo lifike mahakamani, niwaambie tu jamani, ili shengeshe linapoelekea na ili sakata haitakuwa dogo kama ambavyo labda watu nalichukulia. Jambo hili litakuwa ni kubwa, na tayari limeshaanza kuzua taharuki, tayari limeshaanza kuzua maneno, kwa kuwa kauli ya Diamond mbele za watu katika usiku wa mama yake mzazi baada ya kuzungumza kwamba mali zote anazomiliki ni mali za mama yake mzazi, ni kauli ambayo iliwashtua wanawake wa Diamond wote ambao alishakudate nao, lakini pia mpaka mke wake wa halali kabisa Zuhura, na akaona tu ya kwamba kumbe mwanaume mwenyewe ambaye anaishi naye kwa akili, lakini kumbe bado kuna baadhi ya vitu ambavyo anavyoonyesha viko wazi ya kwamba anamheshimu, lakini pia anampenda mama yake mzazi kuliko hata kitu chochote. Ndio maana bwana Aaliyah amecheza na engo ya muhimu sana. Aaliyah bwana alichomteka yani mama yake mzazi na Diamond ni kuhakikisha kwamba anakula sahani naye moja ya upendo. Kwa sasa hivi Mama Dangote huwezi ukamwambia kitu kuhusu Aaliyah, yani fanya ufanyavyo, tia neno unavotia, lakini usimseme Aaliyah, kashatetewa. Yani unaenda kwa Esma unapiga story kuhusu Aaliyah jamani. Yani sasa hivi amekuwa ni kama malkia kwenye familia ya Mama Nasibu. Kwa hiyo kuhusu taarifa na habari za Zuchu ukazungumza mbele ya Esma na mbele ya Mama Dangote, hapo ni sawa sawa na kazi bure, unatwanga maji kwenye kinu. So jamani, cha msingi as always, tukutane kwenye comment section only. Hapa ni HatuboiMedia, hakikisha unakuwa ni mtu wa kwanza kusubscribe, kulike na kucomment kama kawaida, mtu wangu wa nguvu.